Right. Asante kwa kuifuatilia Kim Media na kuifanya ndio sehemu pekee ya kupata zile habari, matukio, mastori yote ambayo ina trend na kumeki headline kila siku. Na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na siku ya leo, mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo inamhusu Zari the Boss Lady, ambapo ameweza kusemwa vibaya mno katika mitandao ya kijamii, na hii ni kwa sababu eti Zari the Boss Lady ana fake maisha, vile vitu ambavyo anavionyesha katika mitandao ya kijamii ana fake, yaani vitu vingi sio vya ukweli. Sasa baada ya hapo watu kumsema Zari the Boss Lady. Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, Aristote mzee wa vikao na Jumalokole kichefuchefu wameamua kuwavaa wale watu wote ambao wanamsema Zari the Boss Lady, na Esma aliweza kuwaambia kuwa nyie msemeni tu Zari the Boss Lady, lakini yeye ndiyo mama mwenye mjengo wake, kwa sababu Zari namheshimu sana pia nampenda, yaani hata akitua hapa nchini Tanzania ni tofauti na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz anakuwa nao, wanaenda kumnunulia chips, lakini yeye anaamua kuingia jikoni na kupika chakula fresh kabisa. Kwa hiyo hiki kitu kinamfanya Esma aone kuwa Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady ni vizuri kwa sababu ndio mtu sahihi kwa upande wake yeye. Lakini pia tukiachilia mbali na Esma Platnumz na tukienda kwa Jumalokole, kama ambavyo nimeweza kukuambia mwanzo kuwa Jumalokole na mwenyewe pia ameweza kuwavaa wale watu ambao wanamsema Zari the Boss Lady. Sasa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaone kile kitu ambacho Jumalokole ameweza kukifanya, Jumalokole kichefuchefu. Lakini kabla tujaenda, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, subscribe kisha tuendelee. Mpenzi mtazamaji, Jumalokole aliweza kwenda kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yasomekayo: mwanamke mwenye akili timamu huwezi kumchukia Zari, ndiye mwanamke wa kwanza kutupa heshima na kupita vifua mbele kwa kutuletea Tiffah. Wengi mlikuwa mkijipostisha kumsifia Zari, msijisahaulishe. Zari kawazidi vingi sana wadada wa Bongo, mkinuna mtajijua wenyewe. Kisha akaweka emoji ya kucheka, hamnishughulishi. Zari ana maisha yake ambayo mpaka leo sijawahi kumuona mtu anaishi kama Zari. Zari ana nyota kali, kaweza kuisimamisha nchi kwa muda. Jumalokole bwana. Kisha akaendelea kusema anajua kulea watoto kwenye mapenzi, hata vikombe hugongana bwana we. Kuweka ua jeusi kawaida sana, ndiyo maana kikawekwa kitu kusameheana. Na hapa mpenzi mtazamaji, Jumalokole anasema hivi kwa sababu watu wamemsema Zari kuwa karudiana na Diamond Platnumz na sio kama analea watoto, na ndio maana Jumalokole akasema hata vikombe vinagongana. Kwa hiyo ugomvi wa Zari na Diamond Platnumz kuisha ni kitu cha kawaida kwa sababu kuna kusameheana, na Zari kuposti ua jeusi ni kitu cha kawaida sana. Lakini pia Jumalokole hakuishia hapo, akaendelea kusema hivi: nawauliza nyie wakosa akili wenzangu, msanii gani wa kike anaishi maisha kama ya Zari hapa Tanzania? Ukimtoa My Baby Tajiri Wema na Lulu, hawa ndio wanamfikia Zari na Wolper na Anti na Uwoya. Acheni chuki, mtakufa siku sio zenu. Kisha akaweka emoji za kucheka. Huyu ndio Jumalokole. Kashasema hapa Tanzania hakuna msanii ambaye anaishi maisha kama ya Zari. Kwa hiyo mwache kumsema, mtaja kufa jamani. Lakini Jumalokole hakuishia hapo, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunamjua Jumalokole, Lokole kichefuchefu. Kwa hiyo ana maneno mengi.
Tena akazidi kumpa sifa Zari the Boss Lady, na moja kwa moja twende tukaone. Ameanza kwa kusema mwanamke msafi kuanzia nje mpaka roho yake, kisha akaweka emoji za kucheka na kumalizia kusema pambe tu, mwanamke mwenye pesa zake Afrika nzima. Anajua mnaungulika, ila mtabidi mzoee tu, hakuna namna. Jumalokole, Jumalokole, huyu ndo Lokole kichefuchefu, mpenzi mtazamaji. Na Jumalokole anamuita Zari ni jini kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye akipita, yaani kila mtu atatamani amuone, na ndio maana Jumalokole anamuita jini kwa sababu ana ushawishi mkubwa mno. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno ambayo Jumalokole ameweza kuyasema kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sio maneno yangu bali tu nimenukuu. Lakini kama ambavyo nimeweza kukuambia mwanzo kuwa Jumalokole hayupo peke yake, yupo na Aristote mzee wa vikao, na yeye pia ameweza kuwasema wale ambao wamemsema Zari the Boss Lady na kuwaambia kuwa wote ambao wanamsema Zari ujue wanatamani kuishi maisha kama ya Zari, sema tu hawana uwezo, kwa sababu Zari hata Diamond Platnumz mwenyewe amedata, kwa sababu Zari ana akili nyingi tena za kutafuta pesa. Kwa hiyo hiki kitu kwa wale wa Bongo, yaani wasanii wa hapa nchini Tanzania wanaomsema Zari, wao hawana, na ndio maana wanaamua tu kumsema Zari. Lakini pia Aristote ameweza kusema kuwa Zari ndiye mtu pekee hapa nchini Tanzania kuleta ushawishi kwa wasanii kuanza kuzaa, kwa sababu Zari alipoanza kumzalia Diamond Platnumz watoto, na ndio wasanii hapa nchini Tanzania kuanza na wenyewe kuzaa, kwa sababu mwanzo walikuwa wanaona wakizaa wataharibu muonekano, lakini baada ya Zari the Boss Lady kuja hapa nchini Tanzania na kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili, na wenyewe pia wakashawishika kuanza kuzaa. Kwa hiyo Aristote akazidi kusema kuwa wale ambao wanamsema Zari the Boss Lady wanatamani kuishi tu maisha kama ya Zari, lakini ona alivyokuja kuwashawishi kuzaa, kwa sababu Zari amezaa, lakini ukimwangalia yaani mtoto ndo kwanza mbichi kama ana miaka 18. Na hiki kitu mpenzi mtazamaji ambacho Aristote amekisema ni cha ukweli, kwa sababu wasanii wengi hapa Bongo walikuwa wanatoa mimba, walikuwa hawataki kuzaa kabisa, lakini Zari ameleta ushawishi. Kwa hiyo kumbe moyoni mwao wanampenda, lakini nje wanamsema tu Zari the Boss Lady. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa upande wako hili unalionaje? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.